Z. Z.
Ah, zi, lakini ingekuwa ni zile enzi zetu tukiwa primo, I don't think tungekuwa tuna shoot mastudo. Msee alikuwa anakuja tu na AK, unaingia staff room. Wapi mwalimu wa hesabu?
Nice show. Kama ulimiss, shauri yako, shauri yako we.
Yako we.
Okay, utaiwatch, but hawezi match your energy ya kuwa there to such a small crowd.
Yeah, crowd ilikuwa fiti. Yeah.
Mpaka tukaanza kuulizana jo, the only time tuna need a big crowd ni stand up ya Iraya red. So pia wewe utanotice siwezi vaa hiyo yako siku tuna meet, 'cause pia muaga nayo.
Oh.
Yeah. So unavaa gani?
Mavu nipigia simu kwa nyachi, so ndo unavaa gani?
Yeah. Sitaki you unajua cheki, unajua tunaweza nuka nikaa tumetoka kwa kitanda moja.
Hamtaki hizo mako za ati unao, eh?
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu.
Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiong'o, the legend himself.
Yeah, na kabla tuanze jo, acha tuanze na mental health ya iraya isiyo ya kawaida. You guy, unaendeleaje jo?
Viga niko fit kabisa, nimeweza kunyoa ndevu sasa, bado vidonda vyanisumbua usoni lakini niko salama sana, yani Maulana nilinda.
Yo kulinda vipi na yuko msalabani sasa?
Ah, ndugu yangu wajua Yesu amekufa, hajamaliza masaa mengi. Leo leo mchana Yesu amekufa.
Saa 9.
Wakatoliki tunajua way of the cross. Kuna watu wamepigwa mijeledi. Sijui naye amejitolea leo St. Teresa's Church by the way. Ah, mi kuna time nilijitolea lakini nilikuwa tu na act. Lakini walinipatia cross heavy you guy. Hey, Yesu alikuwa na nguvu. So, ni njia ya msalaba you guy. Unajua njia ya msalaba?
Ah, ah.
Wacha nikueleze njia ya msalaba. Njia ya msalaba ni zile vitu zote Yesu alipitia. Jana jira yani eti.
Yeah,
So acha nikueleze.
we just asked Rapture how he is.
Akaamua kupreach jo.
Yeah, njia ya msalaba iko na 14 stations you guy.
But
Station ya kwanza kabisa ni Yesu alikuwa nini condemned to death.
yeah.
Pilato anaoga mkono. Unajua hiyo station ya kwanza kabisa.
Yeah.
Pilato anaoga mkono. Station ya pili Yesu anapewa msalaba. Ya tatu Yesu anaanguka mara ya kwanza. Kuanguka mara ya kwanza, msalaba ni mzito.
So hii waga mna act out hizi points zote.
Tuna act.
Oh, okay.
Kama ya St. ilikuwa inaanzia raunda. Hiyo unajua raunda ya Kariobangi Dandora ilikuwa inaanzia hapo mpaka Isichi. So mkifika mahali kama pale
Hey, hapo si Yesu anaweza anguka alafu angukie nini, kinyesi?
you guys ni kwa barabara.
Yeah. Hey, you guy, nyi ujali kweli pale mnaangusha kinyesi? 'Cause si flying toilet to land place yoyote. Si let it land where it may.
Yes. Yes.
Yeah.
Mkienda kufika kule kanisani ndio mnafika station ya mwisho sasa.
Yes.
Lakini kuna zingine katikati lazima niguzie kama Jesus meets his mother, hiyo ni station ya 4. Mama yake anamlilia, oh Messiah, mbona unataka kumuua? Anamwambia wacha mimi nakufia walimwengu. Anaenda. The next one anameet Simoni wa Kirene, anamsaidia kubeba cross.
Ati wa Kirende ama?
Simoni wa Kirene.
Oh, Kirene.
Kerene hiyo ni kizungu ni
Hata sijui.
Simon.
Cyrene, Cyrene.
Cyrene.
Oh, okay.
Simon of Cyrene.
Kirene.
Okay.
Aya, aya.
Huyu ndio alijingiza kwa noma yenye si yake.
Alijiingiza kwa ngorisi yake.
Kiaje?
Alikula mijeledi.
Alipigwa mbaya sana. Silibidi aachie Yesu. Alienda kusaidia Yesu kubeba cross. Raya zikamwamulia.
Yeah, I need to know my Bible. Sa, tuendelee?
And then sasa kuna station ya hii ni ya ngapi? Hii ni ya 6. Veronica wipes the face of Jesus. Sasa hiyo vile alimwipe, sasa hiyo ndio face ile tunaonanga leo. Hiyo yenye inakuwa kwa mapicha.
Yeah.
Because aliwipe na kitambaa and then hiyo kitambaa ikabakisha face, and then hiyo face ikachorwa. So hizi photo zote
Oh, damn.
Mm.
Hii ni kali.
Eh?
So Yesu ukipangiza sura, hai machozi haiendi tu randomly.
Mm.
Machozi inachukua the shape of the whole face.
Yeah.
Okay, yeah.
Ni hivyo you
Mm.
So nisha Yesu, Ian, Yesu akilia
guy. You guy.
Mm.
kuna tears zilikuwa huku juu. Okay, yeah.
And then Jesus falls second time.
Yeah.
Mm.
Jesus meets women of Jerusalem. Jesus falls that time. And then sasa anafika Calvary. Now hizo steps za tatu za mwisho ndio za mwisho. Jesus anatolewa nguo.
Mm.
Hapo hivyo kama sasa inafanyika hapa Kenya mna act lazima kuwe na Matowel umefunga kwa nalenga, you guy. Ndio ukistripiwa, unajua si kutolewa. Baki na katawe.
Usione ngodha zimetoboka hapa.
Yeah,
Huwezi kuwa na ngodha ya kiraya.
Eh.
Huwezi kuwa na ngodha ya kiraya.
Sasa, oh Jesus.
Aweza kuwa na kengine jo.
Eh.
Kale ka I need Jesus, eh?
Energy.
Yeah.
I need Jesus. And
Mm.
Yeah.
then sasa unasulubiwa.
Mm.
So kitu moja inakuwaga funny na eh?
Oh, pale Golgotha.
Calvary.
Yeah, Golgotha.
Calvary, eh. Ni Golgotha ama ni Calvary?
Golgotha. Si Golgotha ndio walikuwa na nini?
Mm? Mm.
Walikuwa na sulubu watu.
Oh, ni Golgotha.
Hapo.
Unajua si kinanibamba ni nini?
Yes. Mm.
Kwa Kijaka Golgotha.
Mm. Mm. Eh.
Ina make sense.
Eh.
Gol ni toa.
Eh. Mm.
Oh, toa Godha. Na and all this
Ilikuwa place tricky like
Yeah.
story, eh?
Yeah. Mm.
Hii story yote because Jesus was a very powerful person.
Mm. Mm.
Auone ni kama alikuwa anajifanya.
Kwa nini?
Because ati anaanguka mara ya kwanza.
Yeah.
Aya, alikuwa amechoka.
Raya ilikuwa inafufua watu like 2 weeks before.
Aya.
Alafu like hiyo month ilikuwa imepita alikuwa sha turn water into wine.
Si ndio?
Alafu whips.
Eh?
Ati anaanguka mara ya kwanza.
Ah, unajua ni sababu alijitolea.
Eh.
Ukifuata stori ya Yesu vile alipigwa kiss.
Mm.
Vile alipigwa kiss na ya Judas, kuna Rael try kumsave, ikakatwa masikio.
Judas.
Inaitwa Peter. Alimwambia wawache,
Peter ndo.
Peter
Afu
imeandikwa.
alikata guard masikio.
vile likatwa masikio, si alirudishaga masikio na
Alichukua, hiyo ndio ilikuwa miracle ya
Eh.
okay.
mwisho. Akarudisha masikio and then akawaambia.
Nakumbuka nilikuwa napendaga hizo story jo. Alikarudisha tu cha kaka.
You guy, alafu unajua makarao alikuwa nyuma yake.
Eh. Mm.
So akarudisha masikio and then akaambia makarao nipelekeni sasa.
'Cause naturally kitu kama hiyo ikihappen, ukate mtu masikio alafu mtu mwingine airudishe, unajua utatoka mbio.
Eh. Yeah.
Yeah, utatoka tu mbio, itakuwa like utakuwa hapa najua ni Golgotha lakini utatoka tu mbio.
Mm. Mnaachana naye. So Gethsemane ako na powers, lakini the following day hana.
Mm, mm. Ana powers.
Okay.
Si nimekwambia alikuwa anawaambia.
Mm.
Ni mpango ya Mungu. Niende nikufe msalabani. Si hapo kwa Jesus meets women of Jerusalem. Alikuwa anawaambia hivyo.
Mm.
Alikuwa anawaambia mipango ya Mungu, eh?
Lakini si before asulubiwe aliendaga kupray, si ndio?
Mm.
Si ni Garden of Gethsemane.
Mm.
Yeah, hapo ndio alienda kupray alafu akasema like, why have you forsaken me?
Mm. Akakuwa
Mm. Mm.
But usisahau Jesus is Lord.
Mm. Mm.
So since Jesus is Lord,
Eh.
Mm.
vile alienda pale Gethsemane alikuwa anajibongesha.
Mm. Mm.
So since alikuwa anajibongesha, inamaanisha the Jesus alikuwa na schizophrenia.
Alikuwa na multiple personalities.
Yeah. Lakini wacha tusioffend raya za kawaida.
Ah, yeah.
Mm.
Wacha watu waenjoy Pasaka.
Usioffend raia za kawaida. Yeah.
Mm.
So since watu wanaenjoy Pasaka, hii raya inatudanganya.
Mm. Mm.
Mental health yake iko poa. Hii raya tumekuja hapa tukaipata na Ian.
Mm. Mm.
Mm.
Iko hapa ina pace around, iko mtoto wangu hawezi enda shule. Kwa nini?
Mm.
They've denied my kid admission opportunity.
Mm.
Mm.
Ikaambia, ambia watu nini ilikuwa inakusumbua?
Ah, you guy, kuna kitu inanisumbua akili sana. Sababu unajua sasa nilikuwa natafuta pesa ndio watoto wangu waweze kuenjoy ile life sikuweza kuenjoy, you guy. Kama mashule ya kifahari.
Yes.
Unajua zile mashule zenye watu wanaendanga, as in mashule hazina corporal punishment, you
Mm.
Yes.
guy.
Yeah.
Unajua hizi mashule tulienda ziko na corporal.
Mm.
So katika pilika pilika za kuchunguza hapa na pale, you guy, nikadiscover, you guy, Kianda school hawakubali single parents. Kashindwa what is not happening, you guy.
Yeah, na wewe ni a
Mm.
Mi ni a single parent, hata nikaambia raia zangu sasa nyinyi itabidi msomee kwa kanjo sababu it is not my fault.
single parent. Yeah.
As your father I would love, eh.
Muende uende hapo Kianda. Unajua Kisapere Kianda ni hapo chini kia.
Hapo chini, eh?
Hapo chini. You guy hawakubali watu kama mimi.
Mm.
Mtoto wako anaweza kubalika lakini mtoto wangu, you guy.
Mm.
Unajua sasa ni interesting kuonyesha Kianda School ni ya children, si ndio?
Mm. Mm.
Yeah.
So Kianda School does not accept kids from parents who went to Sianda School.
Mm.
Kazi yako ilikuwa tu Sianda. You're just having fun.
You guy, I was just having fun.
Wataki stories za nini?
Hawataki story za single
Mm.
Oh.
parents manze.
Okay.
Kuna dem alikuwa ameweka kwa Twitter, so kuna trend. Hiyo nilikuwa na follow hiyo trend, kuna dem amesema ali have kudanganyana.
Mm.
Oh, yenyewe unaenda tu na raha sio ya kawaida.
Alienda ya baby daddy guy. Alienda ya baby daddy yo. Na walikuwa sha break up. So akaenjoy na bado wako pamoja ndio kama.
Na kwani hiyo chuo, sikuwa nafikiri inakuwaga religious school. Kwa nini wataki single parent?
Mm?
'Cause pia kunaweza kuwa na single parent who has different money. Unajua hivyo?
Mm.
Mm.
Like they have, ni mtu ako na pesa ya mob.
Yeah.
Mm.
So utamkataaje just cause ile raya ingine ilikataa?
Mm.
Mm.
Jukaa ni dem, Na iko na do.
Tuseme nani, tuseme Passaris.
Mm. Mm.
Mm.
Pasari yako single kweli?
Passaris.
Si kuna raha ya mtongo.
Kitambo.
Let's just assume.
Mm?
Sile ile akumbuke tukibonga kwa Rauka na Ghetto Radio kitambo, hiyo
Mm.
Mm.
ni story sijaisahau.
Sikuna raia ilikuwa inataka settlement. Nani yeye alikuwa anataka ni 300?
Yeah, kuna raya.
Oh, aya, nakumbuka ule mzee
Yeah, ndiye alikuwa
Yeah,
Mwangi.
anadai. Alipatiwa kwa 350.
Passaris alikuwa anadai 300.
Oh.
Yeah.
Mm.
Mm.
Alijengwa, si ndio?
Yeah, alijengwa.
Aya, alikafunga manze.
Mm. Tuseme Martha Karua alisomesha Kianda School.
Alikafunga. Eh? Hawezi, hawezi, hawezi.
Mm. Mm.
I think ina depend na
Mm.
Nina how single are you?
how if you're a single parent.
Level of singlehood.
Oh, unajua kuna ile single ya Thug Rock.
Yes. Na pia paycheck yako. Na pia paycheck yako.
Mm.
Like how your paycheck is.
Yeah.
Mm.
Kuna paycheck ingine unaweza kuja nayo pale.
Mm.
Yes, I'm a single parent but alafu wanaona
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
tuangalie raya kama Peter Degwa.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Yeah.
Mm.
Peter Degwa aseme he's a single father.
Mm. Mm.
Like for example,
Yeah. Mm.
Mm.
apelekele paycheck yake ya Safaricom ya 1 month over 20 million.
Mm. Yeah.
Ai. Ingawa wanakubali.
Mayo ni admission, eh?
Mm.
Mm.
Wanakubali admission. I think hiyo.
Lakini ukuwa, yeah.
Kwa hivyo ni single parent tu amesota, so tuseme hivyo.
Wewe ukuwa single, they have a couple of questions.
Mm. Mm.
Yeah.
Unajua? Yeah.
Unaweza kuwa umesota. I think ni umesota but hujui umesota.
Eh? Mm.
Mm.
Una understand?
Yeah.
So kuna watu waga mtu anafikiria ako na do but hana do.
Mm.
So tuseme raya maybe inapata kitu kama ruabe after tax hapa Kenya, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Na inaishi kwa keja 100.
Mm.
Je, tayari imebaki na 100.
Hiyo ishasota.
Yeah.
Alafu chuo place kaa Kianda niko sure pia patam ni 100.
Eh. Mm. Mm.
So ako iwe si utalala njaa wewe. Wewe utalala. So anakuprotect from yourself.
Mm.
Ay, ay, ay.
I think ni hiyo.
Mm.
Eh,
Yeah, 'cause unajua si overestimate do, like unapata do kidogo usha move neighborhoods, ushaenda place haufai kuwa.
mm. Mm.
Unajua hivyo?
Mm. Mm.
Yeah, umeenda hapo unaanza kuhangodha kwa window.
Ah.
Yani in this area we all have washer dryers. What is he doing?
What is it? Mm.
Mm, haya Mm.
Tunaona matako yako. Yeah, so I think
Suruali siku hizi you guys vile umetaja ziko mingi hapo Kilimani you guys.
yeah, jo.
Yeah.
Ay, si unajua ngodha za nini, especially za madem.
Mm.
Uta notice, juu unajua madem ni wabigi huku. So kuna kuanga na hiyo side ya haga unaiona po.
Mm.
Kafuong.
Eh, kafua ngo, siku hizi ziko mingi jo, unacheki unatembea chini unaona hapa ni Kilimani kweli.
Yeah, jo.
Unajua sasa unaanza karada because unajua ukitembea Huruma inakaa Huruma, na ukitembea Huruma unakaa rada sababu raia zo hupenda kumwagilia wasee maji za sembe, unajua hivyo?
Mm. Mm.
Oh, zile kwa balcony.
Unapata raia inaosha vyombo. Unakuja
Najuaga hizo tabia jo.
Eh.
manzee jo, kuna mmoja ishanioshaga jo.
Mm.
Nikaingia nikapata nyumba zote zimefungwa. Kaanza kushout kwa corridor. Kama umeniosha na nilikuwa naenda kuact jo. Nilikuwa naenda kuact jo, inabidi nirudi kejani. Nilichukia hizo vako sana. Kuna wase waga wanaosha vyombo hizi keja singo.
Mm.
Since keja singo waga si unajua ka sink kako mwisho mahali choo ziko kule. So anaona badala ya kwenda kwa sink amalizane.
Mm. Mm. Oh, okay.
Eh.
Okay.
Lakini hiyo ya Kianda school pia inafanya nafikiria kama wewe ni mtu wa Kianda school kaa sisi,
Mm.
Mm.
unaweza kuona mbele, tutapeleka mtoto Kianda, sijali.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mtoto akishapatikana unaacha dem.
Mhm. Mm.
Sasa ni single parent.
Mm.
Mm.
Ngoja oh, child support kozi.
Eh.
Mm.
Yeah, but hiyo nimefind surprising.
Mm.
Mm.
Kusijaisikia kitu kama hiyo.
Mm.
Kile najuaga ni kuna hizi ma religious school, unajua?
Mm.
Yeah.
Hata hizi ma religious places akina Daystar.
Yeah. Mm.
Daystar, sijui how Daystar works, but niko sure Daystar dem akiingia alafu apate ball kabla graduate jo.
Mm.
Mm.
Anaweza ambiwa jo aishie kajitombe jo.
Oh. Hakuna kumalizia?
Oh.
Yeah.
Mm.
Tambua ulikuwa una lala na mwingine, sasa enda ulala peke yako.
Mm.
Yeah. Yeah, juu itakuwa au tuitwa kama watoi, au
Ah, you guys ni kampo. Kwani wanaitreat ka high school ama?
Yeah.
Huh?
tuitwa kama watoi.
Juu hata I don't know what they are nini, what they are prepared for.
Huh. Mm. Mm.
Juu kama Strath wanakuwaga hata na huwezi ingia na jeans
Ana dress code. Yeah.
By the way kuna msee amecomment mpaka Strath ilikuwa hivyo mpaka recently.
on Monday. Yeah.
By the way Strath pia ilikuwa inakubali single. Mm.
Mm.
Because Strath ni ya Catholic school.
Mm.
Mm.
Oh, kuna msee amecomment hapo akasema Strath ilichange tu juzi. Ulikuwa ukienda huko kama we ni single parent.
Mm. Yeah.
Yeah.
Kuna time karibu nijishonde hapo.
Mm. Mm.
Ni kuna kanyama fulani nilikuwa nimekula weekend, eh.
Wapi hapo? Mm.
And then so mnakumbuka mlikuwa mna shoot weekend update around your area.
Yeah.
Mm.
Mm. So nyi mshaingia of course
Raya.
Mm.
raya.
Mm.
So nyi mshaingia hiyo base.
Mm.
Of course mlikuwa mnaeka simu zenu silent.
Mm. Mm.
Nakumbuka hiyo siku you guy.
Mm.
Ira safa.
Guy, haja si haja.
Eh, eh.
Haja si haja kubwa.
Oh, haja kubwa.
Haja ya hivi sasa.
Ilikushikia pale nje. Eh.
Kwenda pale kwa wochi wa Strath anaambia no, huwezi ingia hapo.
Mm. Mm.
Mm.
Nilimwambia mi nataka tu kutumia choo.
Mm.
Eh, aniambia hapana, you're not fit to shit here.
Yeah. Hiyo place inakuwaga serious
Eh.
Inakuwaga serious.
'cause kuna dress code, hata
So alafu napata hawa
Mm.
dem akikuja sijui na nini anaambwa zi.
say yeah. So they're just preparing guys to be assholes in the future. Kwa
Yeah.
Yeah, ni kiraya sana.
sasa now
Kuna
Unatritiwa kama mtoi.
hii lot wenye wanatoa huko nje ni lot yenye itakuwa ina judge watu na unajua kama umevaa jeans.
mm. Mm.
Alafu ajui kumake decisions. Unajua ukienda place kama University of Nairobi, akina Kenyatta University, hizo you are taught how to be an adult.
Yeah.
By the time unafika pale, decisions ni zako jo.
Mm. Mm.
Ukiwa freshana ukuja pale ka umejaa tumbo, bado unafundishwa tu, hakuna mtu atakujudge cause you are an adult who made adult decisions.
Mm. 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 Mm.
But chuo kaa kina Strath zinakutreat kama mtoi, nacheki mpaka siku uta graduate.
Mm.
So nakuja sijui you can't come with this, you can't do this, this.
Bas. Mm. In fact unajua mpaka nywele.
Indecent clothing. Indecent clothing gani
Yeah.
Ah, mpaka nywele.
Mwafa hawezi soma.
najulikana?
Mwafa hawezi soma huko.
Yes, soma huko.
Hata si dread ya afro. Ah. Si kuna raya fulani, unamjua John ule wa Span 1.
Yeah.
Alikuwa Catholic uni. Alikuwa gana ka afro kakera, kakale ka bahati. Si dread si nini nini. Aniambia jo aliambiwa jo nyoa kijana. Jo nika high school jo.
Yeah.
Na alikuwa Catholic University. Nikamuuliza, kwa nini high school? Akasema aliambiwa ndugu.
Johnny alikuwa Catholic.
Alikuwa Catholic University.
Alikuwa kwaya.
Alikuwa Catholic University.
Yeah, jo.
Oh.
So nilimuuliza mbona amekaangusha, akaniambia ni chuo jo. Nikamwambia chuo gani? Akaniambia ni hiyo.
Hizo ninuaga na upumbavu sana.
Mm, mm,
But so kabla tubongeje vitu zimehappen, eh? Kulikuwa na hii kitu nilicheki jo. Hii ni, I don't know, ni post. Kuna mtu anaitwa Mabel Forbes Theko alikuwa ameandika, "So many people I know are pregnant. What the fuck is in the air?" Alafu Shailimo akamreply, "Legs."
mm.
Oh, yeah. Yeah.
Miguu ziko kwa hewa.
The legs are in the air, you guy.
Yeah. Legs are wide.
Yes, the legs are in the air.
The legs are spread, eh?
Alafu another interesting one niliona ni hii wiki ilikuwa the big week, sindio?
Eh? Mm. Mhm.
Yeah.
Big week ya Arsenali.
Mm.
So kuna vile Abdul Samwad Sherif Nasir alikuwa ameandika, "Niseme nisiseme, come on you gooners." Alafu raya inaitwa Sajid Abu Sajid ika share the same post, kaandika Declan Rasa.
Oh, okay.
Sasa I think after hapo sasa, yeah, sasa tunaweza ongea juu ya vitu kadhaa zile zimehappen.
Sababu ya ile story
I think it was na kitu ile si major news, but it's interesting. Kulikuwa na media personality MC Jimmy Kajim gifts his firstborn son AJ 1 million bob for his birthday, locking it in a fixed account until he turns 23. So two things: fixed accounts are bullshit, eh? Zinakuwaga na some of the lowest returns hapa Kenya. Wacha nione fixed account inakuwaga na nini. Alafu number two, yes,
Na tu AJ ni twingi.
Mm.
oh, Atwoli Junior.
Kulikuwa na baby AJ.
Mm, sinasikia AJ, hata mimi mwenyewe nimeshindwa AJ.
Yeah, jo.
Juzi tuliongea story ya AJ, so nilikuwa nangoja ka explanation.
Atwoli, eh, yenyewe Atwoli Junior.
Eh, jo, eh.
Atuli Junior.
Tu AJ tumeanza kuwa twingi jo.
Yeah.
Mm.
So angalia KCB fixed savings account through allowing to lock funds for 1 to 12 months and earn an interest of up to over 8.5% per annum. Yes. So fixed deposit is not the way to do it. Nacheki. I think money markets cause fluctuate, because money markets kuna time hata ufika 15%, alafu saa zingine zina drop.
Yeah, if you let it yeah.
So kaa saizi zimedrop juu gava imeacha kuborrow from raya za kawaida, so imedrop. But money market, unajua hii gava hiyo local borrowing. So I feel like nini ya kipumbavu, but the main reason nilikuwa nataka tubonge jo hii story ni swali ilikuwa ukisevia mtoto pesa, number one unafaa kutuambia kusika umetuambia kwa nini. Yes, but number two, ukisevia mtu yuko 1 year old pesa, anajua umemsevia pesa?
Yuga atajua akiwa vizuri, atajua akiwa nini 7. Alafu naona ni price ingine inaweza fanya relax sana in life.
1 million ata relax kweli? 1 million by nini?
Ah, ama ni sisi.
'Cause yeah, ni sisi.
By the time ako 18 itakuwa mangapi?
Yeah.
Si unajua pia.
But also ni no, ni up to 23.
Mm. Mm. So by the time ako 23 itakuwa ni mangapi?
Yeah, 23 atakuwa amejam.
Nyisi ndo mko na calculator, si leta calculator yako, leta calculator yako tuichape haraka
Atakuwa amejam na hiyo,
Mm.
haraka.
atakuwa amejam na hiyo mita cause haijai.
Because unajua pesa, pesa anaweza ipata ikiwa hata ngirichwani.
That's hivyo.
Mm?
Ako like buda niliekea milioni 23 years ago naijaiza.
Mm. Mm.
Unajua naweza kuwa amejam sana akipatiwa 1 million.
Yeah. Eh. Iko tu ni hiyo mita.
Ati niyo mita.
Unless labda mzae aliingia magizani ama alidedi. Unaona?
Yeah.
Yeah, ndio natry kuicalculate.
Lakini mi nilishangaa jo.
Mm.
Unajua do inafaa kuwa kama unapewa present ya do unafaa kutumia ni do yenye unafaa kufeel impact hiyo do.
Ah. Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Yes.
Maybe uspend ama where we spend somewhere else.
Mm.
You're supposed to be given liberty. So inaweza kuwa maybe inaweza kuwa hata huyo MC Kajima hakuwa na anything to offer for that birthday.
Mm.
Unajua pressure is real.
Yes.
Cause of course alitoka na ile dummy check.
Yes.
Nicho kidami alikuwa na present hapo eh.
Eh, nicho kidami eh.
Tunajuaje alitoa?
So see, okay, itakuwa a very long time from now, but si pesa mbaya, because like after 20 years itakuwa 5 million. But sasa shida ni 5 million ya 20 years from now itakuwa na nguvu ya saizi kweli? Because there are better ways kufanya kuifanya. Nacheki. Yeah. So wacha nione specifically itakuwa do ngapi. Poleni, poleni, maybe tuanze kufanya macalculation hapa juu tunatry kuunderstand, does this actually make sense? Ah, yes, itakuwa kitu kama 6.5 million after 23 years. So swali ni, is that worth it?
Waiting 20, hapana. I don't think so, cause unajua sahi I think vile you know you're not guaranteed tomorrow.
Afadhali basi angefungua biz.
What?
See, but ana hope for the kid. So jana hope, they're hoping for the kid.
I hope for the kid.
But to have ndio hii do iko ime grow only six times after 23 years, I think there are better ways. Hiyo afadhali uspeculate na land. Najua vile land sujuaga, like at some point unajua raya bado zinadinyana, so land itaendelea kuwa more expensive. Unajua kuna hiyo element ya land kuwa more
Mm.
Yeah.
expensive. Afadhali ununue some piece of land alafu uweke hapo. I don't know how utaiprotect, because Kenya pia usipoiangalia 2 days kanaenda.
Ah, kana go. Mm.
But at least that sort of speculation is better than hii speculation yake.
Yeah.
Yes, but all the best to baby AJ jo. Ni vile tulifind, but hizi ni za kututishia life, cause there's no way to prove hii account iko.
Yeah.
Hii tu ni zile tu kutuambia tunafanya vibaya, sisi ndio tunafanya vizuri, sindio?
Alafu Wakenya siku hizi nimejua ni maakta. Na siku hizi watu wanafanya vitu za ajabu, especially kuja kwa hizo ma content za relationships you got.
Yeah.
So siku hizi watu wanasema anything. Hata watu wamepewa magari, mamobias, kumbe ni imbo. Mm.
Yeah.
So nilicheki juzi ni hiyo gari nimesajia maji wagon, kumbe ni maimbo mtu wangu.
Yeah.
Tunaziona tena kwa barabara tunashindwa hii yani ulipewa gari juzi ama umeuza, unajua.
Yeah.
Mm. So siamini kama alipatia huo mtoi hiyo do.
So
Ni vile tu content creation siku hizi you guy iko na hizo vako, ziko na hizo vako.
yeah, waga lazima uchome picha.
Hata mimi nilikuwa nataka kupeleka mtoi wangu you guy nimpatie ka kitu siku ya birthday yake ikifika. Na nitatangaza hapa kwa iko nini you guy. Ni G wagon mtu you guy. Na nimwambie piga magoti ukilio, sema my dad.
Alafu namtandika picha.
Eh, namtandika picha because nimefeel siku hizi kuna hiyo acting sana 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 sana, especially ama presence imekuwa mob.
Yeah.
Yeah.
Mm.
So breaking news, press release for immediate release. Ushasikiaga for immediate release.
Mm. For immediate.
Suspension of Dr. Swarup Mishra as BioVax chair. Hii imetoka straight, straight from the executive office of the president kwa office of the State House spokesperson. Sawa. President William Ruto has today suspended with immediate effect Dr. Swarup Mishra as the chair of the Kenya BioVax Institute. The suspension shall remain in force pending the outcome of investigations into serious allegations of unethical and illegal activities involving kidney transplant procedures at Mediheal Hospital and Fertility Center in Eldoret. The hospital was founded by Dr. Mishra. The president reaffirms the government's commitment to fighting corruption, including upholding integrity in healthcare, public safety and justice for victims. Mnajua hii hosi jo inaitwa Mediheal. Raya ziko zinaenda hapo kuuza jo, unaenda kuuza kidney jo.
Mm.
Unasainishwa ka document, after selling your kidney tutapatia wewe 1.2. Ulikuwa unapatiwa 400, unaambiwa 800 iko place inaitwa Kajitwa Mbejo, enda uitafute jo.
Mambo hiyo ni prices zimedrop eh?
You guy, kuna wakale wengi jo hiyo area wakifanya hivyo.
Hawana makidney.
Wako tu na kidney moja.
Mm.
At least one thing ile lazima niseme, at least procedure zenyewe ziko zinafanywa in a way like most of them are still alive.
Mm. Mm.
Unajua kuna ile unafanywago jo unaenda kukufa huko mbele.
You guy, na nikiwaitisha kidney yangu jo.
Kakishaenda kameenda jo.
Kameenda.
Eh?
Ziko zinauzwa Europe.
Mm.
Ziko zinauzwa Europe. You guy, hii country kile nimekam kunotice, watu wafai kukutishia na success. Wewe unafikiria gati wewe unajua you are a law abiding citizen. Hizi raya zingine jo hakuna ku law abide.
Mm.
Kila mtu anafanya kila anataka kufanya.
Mm.
So yeah, raya ziko zinauza kidney.
Kuna law bending citizen.
Unajua you guy,
Yes.
unaweza ibiwa vitu mingi, lakini kidney jo, you guy, hiyo ni madharau.
Hakuwa naibiwa, walikuwa napeleka.
Mm.
Walikuwa na wanajua.
Lakini si hiyo ngiriso nane imego missing hivi.
Kulikuwa na raya za marketing.
Mm.
So raya za marketing wana, hey, Rapture John aje.
Ah. Ah.
Kucheki jo tuko hapa kwa bench. Unajua nakuwa na kidney mbili.
Mm. Mm.
Wacha tuangalie the functions of a kidney.
Mm.
Kidney waga inafanya hivi na hivi na hivi.
Mm.
Unajua unahitaji mbili.
Mm.
Unahitaji tu moja. Sasa cheki umesota hapa na uko na Sasa tuenda hivi tukupatie 1.2 million, alafu cheki ni aje.
Mm. Mm. Mm.
So unaenda tu vizuri na unapatiwa ile 400 kabla surgery.
Mm. Mm. Mm.
Unapatiwa ile 400 vizuri kabisa. Kwa sababu wanataka ukuje.
Mm. Mm.
Kwa sababu kuna mapatient wanangoja Europe.
Mm.
Hii ni kitu ilibreakiwa I think ni Deutsche Welle.
Mm.
Unajua hivyo, haikubreakiwa na Kenya
Mm.
Ah, nilicheki, eh.
News. So ukisha nini? Ukishapatiana hiyo time ndo naambiwa jo hii ingine hii balance itabidi uende. Of course walami wanatoa do full.
Mm.
But sasa hapa iko inakulwa. Na niko sure walami walikuwa wanatoa more than
Mm. Mm.
Yeah.
hiyo 1.2.
Mm. 'Cause maybe it's a
So hii raya ilikuwa inatandika watu jo.
Mm.
Yes.
nika organ kanini crowd of mankind.
Nikaogan kwanza unaambua kametoka nini mahali wa Kenya, you know, Kenyan runners, they have good lungs,
Mm. Yeah.
Yes.
good kidney. Yeah.
Yeah.
No GMO food.
Unajua sisi tuko na CV, no GMO.
Ah.
Unaambua ka kidney kule kametoka. You guy, ukibreakiwa down mahali kametoka, hata ukiambiwa mita 10 unatoa.
Yeah. Yes.
Unajua?
Yeah, alafu yote ile time ya no human is limited.
Eh.
Unabreakiwa down kionyesho ile raya.
Yeah.
Ukojo. So wacha tuangalie kidney function.
Yeah. Mm.
Kidneys filter waste and excess fluids from the blood, which are then excreted as urine, si ndio?
Mhm.
They also regulate electrolytes, balance blood pressure, and produce hormones like erythropoietin,
Mm.
which stimulates red blood cell production, and active vitamin D, essential for bone health jo. Yeah. So utapata hizi raya kile zilikuwa zinaambiwa ni sasa wewe tayari si mifupa iko sawa, unahitaji kidney extra ya kazi gani?
Mm.
So raya zilipatiana kidneys alafu hazikupatana.
Mm.
But kile ilikuwaga interesting ni William Samoei Ruto jo, kuna vile like hii hajakuwa na bahati cause umse wake wa kidney amemake headlines hii wiki.
Mm. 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 Mm.
Kuna raya ingine pia think alikuwa ameipatia job sijui kweni Kenya Portland sijui something,
Mhm.
Mm.
pia ilikuwa na corruption case jo. Hii raya inaga bahati
Mm.
Mm.
cause ukiangalia watu washai appointiwa na Ruto, I don't think kuna crime hawaja commit
Mm. Mm.
Mm.
cause kuna organ trafficking, kuna attempted, kuna jisi nakumbuka ile raya attempted,
Yeah.
Mm.
kuna murder nacheki, kuna like every crime ile unaweza fikiria.
Mm. Si pia leo niliona raya fulani ilikuwa nini, ilikuwa arrested juu ya kuwa na minor.
Mm.
Eh.
Eh.
Yes.
Anaitangwa nani huyu senator? Ni senator?
Ni MP, ni MP.
Eh, anaitwa something
Yeah, kuna kukaneo raya.
Ni MP ya nini alikuwa na ngori ya Katoi, si ndio?
yeah.
Yeah.
Eh.
Si wasoko wanaitumia ile
Akiwa sijui PFR.
Defilement.
Defilement.
Nilicheki alikuwa na Doyen.
yeah, ilikuwa
Mm.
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 inatumika ka example hii time alisema ati anatu protect from pedophiles.
Mm.
Mm.
Yeah. So raya ilikuwa hapo.
Mm.
Yeah.
But yeah, so you guys try kumagine jo, kuna tukamkale jo kako pahali,
Mm. Mm.
Mm.
cause hii kitu kama inasaidia bone health na wewe ni mkale, wajanza kuwa unatumia bone jo kukimbia jo.
Mm. Mm.
Mm.
Wewe sasa ulienda ukapatia na kidney jo.
Mm.
So bone zako jo haziko vile zinafaa kuwa.
Eh, haziko vile zinafaa. Alafu ni uchungu you guy, ni uchungu sababu ukiangalia kidney ya mkale ako LD you guy, haijawahi kuna zile si kidney ni kutoa hizo liquids hizo toxics, haijawahi pitia hata kwa alcohol you guy.
Mm.
Mlami anapata kitu fresh.
Mm. Ni mursik tu.
Unaambiwa this one is only mursi and milk, unajua.
Yes.
Mm. And herbs.
So and then anakaushiwa hiyo do you guy, hiyo ni uchungu jo.
Mm.
And then sa upate ni Raeli enda ika waste hiyo do.
Yeah.
Unajua Wakenya ni wale wale, unaweza pata hiyo ngiriso ino upate Raeli
Yeah.
Mm.
iliwest.
Yes, una waste ukingoja ile 800.
Eh.
Mm.
Yeah, uko tu pale unaviatika Chebet.
Hmm?
Chebet kuja hapa.
Eh.
Unajua nitanunua kama ile ya Maybach.
Eh? Yeah.
Naona Maybach.
Eh, na ngoja ifike.
Unajua?
Eh.
Check.
Yeah.
Eh.
Unajua uko hapo naangalia ka Maybach uko like, oh, I'm just a kidney away from.
Eh, eh.
Unajua mtu akisota mtu exaggerate do.
Yeah.
Mm.
Mm.
Unafikiriga million inaweza do so much.
Mm.
Hiyo time ndo nakam kunotice hizi do. So hiyo raya, yani raya zimekapitia jo.
Mm.
Raya ziko na hizo scars jo.
Mm.
Kuna village jo ukienda LD jo ufanya hivi jo.
Mm.
Raya ziko na scars.
Fanya hivi uko like mm. Mm.
Eh.
Sasa unajua inabidi sasa unaweza pata vita inaanza kwa wakale.
Mm.
'Cause right, you know, uliuza kidney? Right? Hapana, nilidungwa kisu.
Mm.
Costa hautaki kuonyesha vile ulichoma. Unajua hivyo?
Eh.
Yeah, jo, ni serious.
Ai, lakini hiyo wizi you guy. Ah, manzee jo, alafu inafanyika area ya Orezo.
Eh, jo ni kama
Wajua hata hiyo ndio kitu imenishtua TLD. Eh, eh, eh.
Nilibonga juu yake kwa hizi ma videos mufanyaga individual.
Mm,
Nikisema, wewe unataka kuniambia NIS hakuwa anajua kidneys zinatolewa LD.
walikuwa wanajua
mm,
Nacheki.
'cause hiyo si, unajua hiyo si procedure kidogo.
mm, mm, mm,
Eh, hiyo si procedure ati wameenda kama kuharvest cotton.
mm,
Hapana, lazima pia uneed time juu mwili, unajua mwili ukiamka, mwili itafikiria you have both kidneys.
mm, mm,
So itaendelea kufanya tu job yake, alafu unapata hii ingine moja itakuwa overworked, so they don't just release you immediately, of course.
mm, mm.
So ni procedure yenye najua nini hizi security firms za nchi zilikuwa rada sana.
Yeah.
Na pia hii raya ilikuwa inakula do na hawa watu.
Yeah, so
Si ni arifu yake, umesema ni arifu yake?
yeah, alikuwa amemwa point.
Mm.
Huh?
Alikuwa amemwa point in December.
Mm, mm,
Yeah, alimwa point in December.
Mm.
mm.
So ye tu ye hang out na hizo raya. Niko sure ni hizo raya zikikaa hapo.
Kwani huyu msee haezi angalia raya aone ni raya mbaya ama? Vako zake waga za ajabu.
Sinakwambia Ruto. Ruto akikaa na sisi anaweza tuchukua sisi ni. Hiyo raya ikijita hustler ni hustler.
Mm. Ni hustler.
Mm, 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 mm,
Ukikam ku think about it, Ruto ni hustler. 'Cause raya zake jo, cheki jo, ni raya za kutandika watu risasi.
mm,
Au kucheki jo Malala majuzi jo vile alienda pale Citizen yuko zile za you appointed two drug barons in the cabinet.
mm, mm.
Zile raya ziko hapo leo. Au, shoga ongei kunihusu mimi. Unajua ukisikia, oh, shoga ongei kunihusu mimi.
Oh,
Alafu sikia ile raya ingine, mimi utakileta ujinga pia naweza jipata pahali pengine.
Pahali Kaini walijipata.
Yeah, jo.
Eh.
Yeah, so hizo Malala alikuwa anachomea hii raya like yeye na crime ni kitu moja.
Mm,
Si, watu kama sisi tukienda around yeye na niko sure tuchukua kama bitch.
mm,
Like you
mm,
Mm.
have a clean record. Yani haujai iba, haujai kunajisi, haujai.
Mm.
Yani wewe umefanya nini kwa hii dunia?
Yeah.
Uko like
mm. Utatuletea shida kwa hii serikali.
yeah.
Eh, hii serikali utatuletea shida.
Mm.
Eh, aya lakini
Ukiangalia vile Ruto alijiestablish, because ye alikuwa anataka a lot of money for power, na most of the money alipata in unlawful ways, si ni kuiba tu.
Yes.
Yeah. So unapata tu raya zake mob zenye anajua zile biashara zote amefanya ni za ni
Yeah, ni thuggery.
Au ndio bado wase bado walidonate do ya campaign, si ndio?
thuggery. Of course, of course.
Raya kaa hiyo, si haiwezi patiwa appointment bure.
Mm.
Yes.
Mm.
Eh, si kuna hizi raya nasikianga unapatianga ukisikia rao maybe ana run, unampatia campaign money kama ni mita so, then akipata atakupatia kakitu.
Mm.
Mm. Mm.
Yeah, so hiyo raya jo, lakini jina yake Dr.
Mm.
Swarup Mishra.
Mm.
Mm.
Yeah.
Swarup. Mm.
You just
Mm.
Just wow.
swap your kidney for nothing.
Mm. Mm.
Yeah, jo. But
Yuko wana
Aya, lakini
nakuonyesha jo.
bahati. Ah, hiyo hao nini, hao villagers wana bahati.
mm.
Hakunanga testicle transplant jo.
Mm.
Mm. Mm.
Hiyo naweza toa kweli mtu wangu. Juu sasa unajua kuna vitu huwezi joke nazo. Juu testicles zingekuwa zinaenda and then usikie umekaushwa doo nusu.
Kajua uko like
Hai. Hapo nasikia reo, ah ah, nimewaambia hiyo lazima mtatoa bana.
eh, eh.
Siwezi kutembea na makende moja hapa Eldoret. Eh, ucheza na testicles nini mtu wangu?
Yeah.
Eh.
Eh.
Yeah, but poverty inafanyaga unaanza kukaa
Eh.
Mm.
chini kuzile nahitaji hizi vitu kweli.
Hizi vitu unajua sana
Hizi naweza pumua na mdomo, naweza pumua na mapua.
Mm.
Mm.
Nahitaji matako itoe tu. Naweza nyomba tena mdomo. Yeah, you get like, watu
Mm.
Eh,
kapitia hapa.
Wemafu nilikuwa nisho nani alikuwa atembea na moja?
watu na
Tupac, eh.
Eh.
Kuna kuwaga na story ati Tupac alikuwaga na moja.
K.
Ati vile alitandikagwa
Alikuwa ka one pack eh.
Oh.
ile vile alishutiwa mara ya kwanza,
Mm.
Mm.
ati iliendaga na testicle moja.
Mm.
I don't know, of course hatujui how true that was.
But sasa kitu you guy Ekonene Linebet imerudi na this time imerudi na ubaya kabisa.
Thug life.
Ni kwa nini? Kuna vile apart from kupata 100% bonus on your first deposit ukitumia the promo code MWAF, kuna very many gifts zile tuna give out. Kuna vitu kama power banks, kuna hoodies, kuna t-shirts, kuna flasks, na all una need kufanya tu ni kuingia kwa linebet.com alafu kutumia promo code MWAF. Usisahau hiyo link iko hapa kwa description. Cheki, link iko hapa kwa description. Apart from that, all your winnings zinakuja zikiwa tax free. So unangoja nini? Ingia kwa linebet.com. Wacha turudi kwa show. Ekonene. Unajua kitu nilikam kudiscover?
Eh.
Mnakumbuka ira inaitwa Ashton Hall?
Yes, ule wa ile time.
Oh, ile nini, ule wa
Yenyewe jo.
Wa ule inaitwa Saratoga.
ule wa ile water. Saratoga.
Third world country kuna vitu hatujuagi jo. Ushanotice hiyo raha ikianza yote waga kanini fulani kwa mdomo. Ka sellotape.
Mhm.
Waga kumbe ni ya kulala jo. Akienda kudoze ukiangalia utanotice enda na hiyo sellotape. Apparently hiyo sellotape ni ya kumake sure ukilala you sleep peacefully by only breathing through your nose. Unajua sisi tumezoeanga ile unalala alafu unaamka mama hute siko.
Mm. Mm.
So hii raya
Unaamkanga hiyo.
Yeah.
hiyo raya ya mkagi hivyo.
You guy,
Mm.
Inamkaga tu hivyo. Unafaa kujitandika sellotape kwa mdomo.
mi sikuwa najua sellotape ni ya nini, you guy.
Ah.
Just nilikuwa nasikia watu wakitoa.
Eh.
Sa shida ya Kenya ni vile crime happen.
Eh.
Hata ashajifunga mdomo. Huyu hawezi piga nduru. Wacha tu tufunge mkono.
Eh. Ai, ai,
Wakati nika hivyo jo.
Uke sijaiona hiyo.
Inakuaga.
Eh.
Tafuta hiyo nini? Saizi Ashton
Eh.
Ah, unajua vile umesema hivyo, nimekumbuka nishaitry kulala kaa nimefunga mdomo.
Hall.
Waga ngumu.
Ni ngumu.
Ushaijaribu hiyo?
Mm-mm.
Eh?
Ni ngumu sana.
Mm-mm.
Ushaijaribu?
Mi hata sijai, ni kitu sijaifikiria.
Le, funga tu mdomo. Mtu ufungua jo. Sisi wa Afrika tumezoea jo.
Yeah.
Kwanza kabla ulale ute inakugeshaja kwa pilo.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mm.
Yeah, so hiyo raya unenikivo jo.
Mm.
Yeah. Mi unajua time ka hii time ya Ruto hakuna vile unaweza expect nilale na mdomo imefungwa.
Mm.
Unajua natoa gani?
Mm.
You will not muzzle me. I will talk. I will try kuimagine.
Yeah.
Utry kuconvince raya kama nani?
Eh.
Raya kama inaitwa nani?
Mm.
Amegona.
Eh.
That inafaa kujifunika mdomo.
Mm.
Mm.
Ni hivyo jo. Oneni hapa jo. Ni whatever PM 11:05 PM. Anzieni hapo jo muone jo. Inajifunga mdomo jo. Yani you live you learn bana.
Mm.
Mm.
Every time tunaishi hapa wewe unafikirigi you know, kumbe you don't know.
Mm.
Mm.
Utacheki kienda kudoze ina kaseti jo kwa mdomo jo.
Mm.
Sisi tuko na thug rock mingi jo.
Mm.
Mm.
Hii anajua mimi natoa gani?
Mm.
Sasa nikifunga mdomo nikiomba Yesu atanisikia aje?
Mm.
Mm.
Yeah, wacha nisikie tu Yesu Kristo.
Mm.
Nakusifu ninakupatia maisha yangu.
Eh.
Yeah, ila yo choma hata ikienda unajua inakaaga chini inafungua some random verse kwa Bible inasoma.
Mm. Mm.
Alafu inaandika. Yeah, jo. See, rapture icheze tu.
Eh.
Eh?
Ila haina shida ikistop.
Ah, eh, icheze, nilikuwa na mriwa india ndio icheze.
Umeona? Umeona ameingia kwa bed nayo. Yeah.
Okay.
Eh,
Anaingia kwa bed nayo jo.
nimecheki jo.
Nyinyi mko na shida.
Oh, mimi sidhani kama hiyo inaweza nisaidia. Because mi nisha try kufunga mdomo nikilala, you guy. Mapua moja waga imefungana tu 24/7. Sijuagi ni nini.
Mm.
Shida you guy.
Kuna time niliona msee ameuliza kwa Twitter, wacha niseme tu.
Yeah.
And then dem akajibu hapo ni bedsheet ndio chafu.
Guy, John.
Guy, nilifeel guilty na nilikuwa nimelike hiyo tweet.
Mm.
You guy, niliunlike haraka haraka.
Mm.
Yeah.
Sasa nione. Raia alikuwa imeuliza jo. Ah, in fact alikuwa amesema
Eh.
Mm.
yeye waga anapata tu homa. 24/7.
Yeah, akashindwa ni nini?
So alikuwa ameuliza Twitter akaambiwa bed sheet ni chafu kijana. Fua bed sheet.
Yeah. So umecheki jo.
Yeah, nimecheki.
So kutoka leo unaenda una practice.
Yeah. Mm, not
Okay. Jaribu ku practice jo.
Nako kama pua hapa pia ni
yeah.
Yeah.
same.
I think ako kama pua ni nini. Mi kile sikuwa najua ni hiyo ya mdomo.
Mm.
Hiyo ya mdomo ni apparently ya kunini.
Oh.
Mm.
Inakuonyesha vile first world wasewaga na shida zingine.
Ndio maana unajua
Mm.
Sisi unaweza enda ocha uko like sasa unaweza nipatia kitu nifunge mdomo.
Mm.
Ufunge mdomo kwa nini?
Mm. Eh?
Nataka kufunga mdomo sababu nikilala nataka tu kupumua na mapua.
yeah, 'cause you want to sleep soundly.
Unauliza hapo sisi itakuwa uwezi wa mifuko kikuja utapiga nduru aje.
Mm.
'Cause kuna kitu naona after sha nini, after shaeka kuna Kenya naeka hapa
Eh? Mm. Mm.
Yes.
na kuna yenye sasa na nini.
Mm.
Usha notice yo lala nayo cause tuko tunawatch hizi video.
See?
Ah, mi nilikuwa cheki akiamka asubuhi ana.
Kuna yenye anaweka hapa, alafu kuna kitu ingine nimeona, kuna kitu ingine nimeona, you guy.
Anaitoa.
Unajua unapelekanga tu jasho kwa bed. Akisha kachapa aka hapa, alafu aset alarm. Before aset alarm anajichapa ka spray chacha.
Oh.
Alafu anaingia kwa bed.
Your bed.
Yeah, perfume. Ah, hiyo sitadanganya, nishaichapaga jo.
Oh.
Unajua ile time uko na kaka perfume kakali, nataka kukanusa nusa kabla nikatumia kwa street.
Hiyo ukienda kwa bed.
Natandika naingia hapo niko hapo kwa Ashton.
You guy, hiyo guy, hiyo unachoma you guy.
Ah, you guy muchoma hivyo.
Perfume kwa bed.
Zi. You guy, unajua, nikwambia kitu moja, ile basi nyinyi hamjaipata from wife zenyu ni like, "You smell so nice."
Ai.
You go, "Yes, I smell so nice." Alafu, "Yes, it rises like a phoenix."
From the ashes.
Ikwendeni huko. Yeah. Yeah, ikisikia aka kitu kakisikia tu "You smell so nice," kanaamkaga kako iko ne. Kumbe tuko na kazi. Yeah, yenye ni nini jo.
Ai, ai,
Okay. So ni kukanukisha, eh?
Msichome. Yeah, unaweza kanukisha kwa kitanda jo.
Okay.
Ndakuja kujaribu siku moja.
Juu nimeona chacha nikashanga. Okay, so before ulale unaenda wapi?
Eh?
Juu mimi nikisia tu chacha.
Yeah. You just want to smell nice also.
Yeah, ukilala.
Yeah, I don't think perfume uagani strictly ya kusmell nice for other people.
Yeah.
Sometimes it's just for yourself jo. You get ujaipata saa zingine unanukia vizuri mpaka unajinusa, uko like, "Hey, I deserve pussy just for smelling like this."
Ah.
Yeah. 'Cause hiyo naelewa. Ile maybe ume have a refreshing bath hapo and then umeingia in your chill clothes. Unaweza kachapa tu, yani inanishe tu na your freshness.
Yes.
But hii ingine, you guy, that's new. You guy uko na huu ni Ashton mwingine.
Eh. Hata mi nimeshangaa you guy ya kujichapa alafu naingia ndani ya blanketi, you guy. Unajua hapa ni Afrika. Na Afrika tumezoea umbu zinataka mtu fresh, hazitaki perfume you.
Yeah.
Yeah.
Umbu ziko like, hey.
You guys jaligi juu ya perfume. Zitakujia bado jo.
You guys zitakujia kweli? Eh?
Zitakujia.
Eh.
But nini, you live you learn, you guy.
Yeah, you live, you learn.
Yeah. So hiyo nini tunani kujua. Sijui hata inaitwa nini jo. You're taping your mouth
Oh.
Maneno ya kusleep soundly.
jo.
Oh, si Google ka tunaweza ipata hapa Kenya.
Yeah.
Unajua mahali tunaweza ipata Kenya? Naweza taka kubaia watu wangu niwaambie, do you know?
Hiyo si unaweza anza na masking tape.
Hmm? Zi. Zi hiyo inaweza waga inavuta nyama. Hii ya usi nimeona ikitoka ivuti nyama. Unajua ingine.
Au unaweza pata yote umeidishi hiyo.
Hmm? Hmm.
Yeah, skizeni jo.
Eh?
Hii ilikuwa ni the Henry Ford Health. A mouth taping benefits. Get the facts right, si ndio? So ikaendelea, so inaanza zile za nose breathing has received a lot of attention in recent years. Social media influencers claim that breathing through your nose instead of your mouth offers health benefits. Some even recommend placing tape over your mouth at bedtime so you'll breathe through your nose overnight. Sawa.
Okay.
Alafu the included benefits zina include ni lower blood pressure, less snoring na less dry mouth. Acheki. Yes, so less snoring.
Okay.
So kama mtu ana snore, unachukua tu tape, unanipigia makelele hapa, kuja leta mdomo, unakafunika huko.
Mm. Oh.
Na hiyo pia inaweza kuwa poa kawa if kuletaga za ovyo.
Mm. Mm.
Ile time mko happy kabisa, unaambia, unaona Ashton Hall anafunga mdomo, situfunga mdomo.
Mm.
So inakuwa ni practice. Akitaka kuleta za ovyo, we are not snoring tonight.
Ay, ay, ay. Oh.
Yeah, mnalala hivyo tu.
Na kingine ka macho rapture ushaikachapa.
Ah. Kagani?
You nini ile ni blindfold.
Mi nanidi hiyo jo.
Zi, zi, zi.
Yeah.
Yeah.
Zi, hiyo sijawahi tumia. Hizo vitu zote.
Kuziwa gaya nini?
Hiyo waga tu ni complete darkness.
Si ati
Yeah.
Alafu waga ina make sense pia, nili explain hiyo ina make sense kwa hizo makantri kama za majuu, 'cause majuu during summer sun will go down when late kabisa, sindio? So tuseme unataka kulala at 7 p.m. ama unataka kulala at 8 p.m. na bado kuna jua nje, achikikuwa nayo ka kitu niza katandika alafu
Juu mi ni enemy wa light juu.
hata mimi sitakagi light.
Yeah.
Mm.
Mimi
Light kiwaga kidogo hivi.
Mm. Oh, usingizi yako uchagua.
Yeah.
Usingizi yangu ichaguagi jo. Mm.
Uko lucky, you guy.
Mm. Usingizi yangu ichaguagi jo. Kijipiga chini mtu wangu hata kama ni saa 4. Niseme nataka kuamka saa 8, naamka tu saa 8 nikaa nimelala usiku. Mm.
Mimi waga, mi I think hata kuna time zingine zile mufikiriaga juu wife yo jua nikaa kijam na mimi hutumiaga that against me jo.
Mm. Mm.
Akijamigi wagana
Mm.
Anakuachia portion of light
mikishua juu ameacha ka portion ka light kidogo kusa najua gaira itaamka jo.
Mm. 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 Eh.
Kuzumi inaweza kuwa, yeah, juga inaweza kuwa
to brighten your day.
Mm. Mm.
usingizi mnono, usingizi wa pono.
Mm. Mm. Mm.
Unajua ile pia plus niko ndadhandadha, you guys, so ni usingizi wa pono.
Mm. Eh?
Geni kwa pale tu ka light kidogo tu nishaamka, alafu kabla ni go back to sleep itanichukua time.
Yeah. Juu mi pia Mi struggle 'cause sasa light to me inaonyesha kuna a lot of activity happening outside, noise. So unajua sasa macho iko accustomed to where you sleeping.
Yes.
Yeah. You should be doing something.
Motivational speaker fulani kwa masikio yako ya we all have 24 hours.
Chaka, chaka. We all have
Unajua ukisikiaga hiyo naamka.
Yeah, na amka, toka takataka yako.
Yeah. Yeah. So kama we ni mtu kama Ashton Hall, tuambie jo, tuambie hapo kwa comments vile ulalaga na katepi hivi na kaa inaweza wako pia vile nafikiria hii ute si umwaga yote haitamwagika jo, uamke asubuhi tu umefungua hivi hey!
Yeah. Yeah. Mm.
Niko umetapika ama uchoke on your own saliva.
Mm.
Yeah.
Mm.
Lakini hiyo ya ku
Mi hata naogopa hata kudishi au kakitu, 'cause unajua the first night kama hujazoea kitu on your mouth, subconsciously utajaribu kumove.
Yeah.
Utajaribu ka move hivi alafu pate kameingia kwa mdomo.
Yeah.
Oh. Ushaikula pilo wewe?
So acha nicheki jo, nimeingia Amazon, eh?
Yeah?
Ushaikula pilo?
Zi.
Oh.
Cheki, nimeingia Amazon.
Una kama nishaidishi pilo ya nini?
Yeah. Sikia jo, nimeingia Amazon jo, nikapata pia kuna ako ni
Ulalia pilo.
Okako?
nasal tape ako kama pua, ni nasal tape for extra strength, no strips for men and women, nasal congestion relief strips for better sleep. So hizo ako mi naweza kaweka.
Mm.
I think tunafaa kubai alafu tuende enyewe, si ndio?
Mm.
Tuzibai alafu kila mtu achukue moja moja, tuende tutest tuone kama the next day tutaamka.
Mm.
Oh, unakarudia ama ni kila siku oh, unakatupa?
Yeah? Hiyo ukishakatumia tu once ni hivyo jo. Sasa unajua itabidi sasa si tu experiment tu na hiyo moja.
Eh. Oh.
Yes.
I think lazima utumia kama wiki ndio ujue kuwa na breathe power.
So kile na
Mm. Na kuna vile ina work na hii koza kona mbili.
Sasa hiyo sasa.
Kuna hii yenye iko juu ya mapua.
Yes.
Si niyo ndio Mofa anasema.
That's between the eyes.
Zimiko hiyo mapua ndio nilikuwa nasema.
Si Mofa anasema ya mapua hiyo.
Mm.
Yes.
Oh, okay.
So ni anti snoring. Ni anti snoring.
Oh, hiyo ndio anti-snoring.
Hiyo mapua. But sasa kile natry kutafuta, ninatry kutafuta pia hiyo ya nini? Ya mdomo. Ya mdomo ndio bado sijaget.
Mm.
But yes. Yeah.
Mm.
Tuna need kutry hizi vitu zao. Unajua siku moja jo tunaweza omoka.
I think ya mdomo na nafaa kutry juu mi ni zile raya jo ute kuchora map jo kwa mattress wagemeshika.
Mm.
Hii guy najuaga jo.
Map jo mtu wangu ukienda kwa hizo mabedsheet za wacha niseme sana sana kapilo.
Mm. Yeah.
Nilikuwa nakuuliza kama hujai jibonda mattress, hujai pata umejiekelea?
Ah, zi, sijai, ah, zi. Mm-mm. Ah, hapana.
Oh, hujai wataka unakula?
You guy yenyewe walami.
Mm-mm.
Oh.
Kuota na dishi.
Basi kuna raha ile wataka inakula je kapata imeuma pilo mara 4 mtu wangu. Ilikuwa pilo ya sponge jo.
Mm.
You guy walami waga na mob.
Mm.
You guy kuna mpaka chin strap. Hii lakini uzuri unaweza irepeat jo. Unakapiga kwa chin, alafu unalala, kanasaidia pia usisnore. Sasa mi shida yangu ni siwezi lala na kitu yote kwa chini yangu. Itakuwa nanyongwa. You notice kuna vitu mob zile walami wanaweza do juu kwao life haikuwagi traumatic kasi.
Eh?
Si unajua utashinda nanyongwa na nani? Upige nduru alafu pata oh, si nyongwi, ni chin. Ni chin strap. Alafu unaamka unateremka
Ai, ai, ai.
Unajua unaweza
keja yako, unaenda kwa fridge, hii maisha runda ni ngumu.
Eh?
Like soft life.
Yeah.
Yenye mi unasema ati
Eh.
Eh.
if I become a millionaire, you guys they'll be signed.
Mm.
Raesta kwa sikiona tunafanya live na ear.
11:05.
Eh.
Nimepigilia chini. Alafu nishapiga katepa hapa pia. Oje saizi nikitry kumajia ati na buy hizo tape 2,000 kila
Yeah.
Eh?
mwezi niko z.
Eh. Eh.
Yeah. That's too much.
Because actually ile
But hii ya mapua mi nitajaribu na Elastoplast.
Yeah.
Nitajaribu nione kama ina work.
I don't think Elastoplast itawak, you guy.
Kushikanisha hapa.
Haiwezi?
Mm.
I don't think it work. I don't think it works like that.
Haiwezi?
Mm.
Yeah.
'Cause hii tape ya mdomo pia. Unajua hii era ya abductions. Unajua kitu hujazoea, alafu kabla uprocess, kabla akili process whatever has happened usiku. Sijui kama ushaamka na paranoia fulani. Kama unakumbuka ile time tulikuwa na wardrobe ya kamba. Sijui kama ushai hang jacket. Alafu asubuhi, usiku unaamka, kuna kale maybe ile ka light kiasi ya moon. Na unaona hii ni raya jo imesimama kwa kichwa. Ushaamka ukakuwa na staring contest.
Eh.
Kabla uprocess jako ni uli ha?
Yeah, ukumbuke.
You guy unaweza amka na tape kwa mdomo ufikirie kuna robiwa jo.
Eh.
Alafu fikirie wamekufunga mdomo.
Yeah, jo. You guy, mimi nishaipangia jacket yangu you guy.
Yeah, so kuna hizo nini?
Nishaitakia vile nitaiattack.
Mm.
Meicheki, nimeangalia, niko like, huyu mtu aliingia kwa nyumba saa ngapi?
Umenikuta.
So nangoja amekumove pia mi naye pia nangoja.
Eh,
Hey, you guy.
So
hiyo paranoia inakuanga ni sababu ya nini? Shida na raha za dunia.
Yeah.
Walami wanaga hiyo.
Nikenye walami jo.
Walami wanaga hiyo ya.
Onaga hizo.
Sina chiki walami, you guy nyumba. Ah, hata hii main door. Utarai inaisare tu hivyo kiraya. Na ile yetu jo, you guy. I don't know kama wasi wanaelewa level yenye waga inaenda kwa kutinga mamlango kwa slums. You guy, nyi sijui kama mlikuwa na ile ya kuweka mbao. Unajua sisi tulikuwa nayo?
Aje?
Ile si mnaweka kitu huku na kitu huku and then mnaweka.
Oh, ile mnaifunga kaa parliament.
You guy. Mlikuwa na hiyo?
Asi.
Ila mnafungaje?
Hapa kuna kitu hii side na kitu hiyo side, mnaweka mbao hapo. Na mshaweka chapi.
Yeah. Okay, hiyo ni ghetto you get.
Namwambia kaa parliament.
Eh?
Hiyo ni thug rock.
You guy, makeja mingi zilikuwa nayo you guy.
Yeah.
Hiyo ni thug rock, you guy. Lakini sasa you guy, the
Yeah.
Eh, eh.
more so bado natry kusearch
Mm.
nini hii tape I think nimeiget. So ni bandage wrap tape 30 painless removal hypoallergenic latex free, sindio?
Yeah.
So kuna hiyo, but you guy, kuna ingine tena jo.
Mm.
Kuna ingine ile unaumaka kitu inaitwa Mu X. Nika unaumaka kitu, unaumaka kitu ka nini, ka inaitwa nini, unaumaka kitu ka mtoi, yeah.
Mu X. Mm. O vile watu wanawekagwa wasijiume.
Unaamka, yeah, unaumaka ka kitu jo, enyewe walami wanakwaga na ujinga jo,
Mm.
So unakaa majuu ya?
yeah. Unakauma hivi ati sasa ndio usisno ukienda kulala.
Oh, oh, sis no? Ah.
Mm.
Mi pia siwezi, yeah, you
Okay.
Ah, lakini hii ya kuuma naona ikiwa
get it kwa trauma.
Hey, you guy inaweza choke nayo jo.
ngumu. Hii ya kuuma naona ikiwa ngumu because inaingia ndani ya mdomo.
Unaweza choke.
Ah, inaingia ndani, kitu inaingia kwa mdomo.
Ira ya kukula pilo.
Alafu pia unajua kama umetoka cheki, kama umetoka jela pia ni za kushtua, "Eh, umeweka nini kwa mdomo yangu?"
Eh?
Ah,
Unaweza confess vitu zilikuwa happen ya jela na huko unajua.
Ah, hii ya kuweka kitu kwa mdomo ni riski. Afadhali hiyo tape ya kufunika hiyo.
Mm.
Because
Ati past. Uh-huh.
Yeah.
hiyo tape, I think the only thing umesema, so mate zikitoka kwa shingo, I think itafika mahali zitaacha kutoka, zitanotice hazimwagiki.
Chiki Mu X.
Because unajua zetu I think zoaga zinajua tu kuna freeway.
Kuna freeway.
Na mm?
Hizi vitu lakini lazima tuzitest jo. Let's get ready for runda, you guy.
Mm. Mm.
Yeah, that's
Mm.
Yeah, unajua for runda ile tu niko like, I don't even need to scream if there is insecurity in my house.
Mm. Mm.
If the security system does not get rid of the thugs, what will?
Mm.
Even if I scream,
Eh.
yeah.
there's nothing that I'm doing. Yeah, jo. Yeah, naitwa
Ah, lakini mi nikabai hiyo ya nini? Gani za kuwa nakapigila, za kuwa nakatoa jo kitu kaa saa 4 jo. Au kama pua. Naingia nako mpaka wera. Unaambia, oh, you don't have a nostril.
yeah.
No, are you breathing normally? Ah, no, you know, you Kenyans take things. Why do you take, eh?
Alafu ushai notice nyi mlikuwaga nao maanti waza ovyo hivo?
Mm. Mm.
Like mi nilikuwaga na anti yangu mmoja, alikuwaga ni yao sasa mapunk wa the 80s stroke 90s.
Mm. Mm. Mm.
So ulikuwa unaenda kwake, alafu anakupatia kitu bila kukuambia what you're supposed to do with it. So tunachikiwetra kumajinjua umetoka raha imetoka thagro kimekuja kwako kudos, alafu uko zile za okay, e buda, so hii ni duvet, achikio hii ni duvet, hii ni pillow, alafu jo hii ni sleep tape, alafu raha imeishia, alafu ina make sure kuna internet, hawezi Google, uko pale ba sleep tape
Mm. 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 Mm.
Yeah.
sasa nafaa kuifanya nini, unachukua unaificha jo, alafu jo the next day ujui ko unafaa kuirudisha, uko na tension.
Yeah.
Eh? Eh.
Yeah, jo, kumbe people are living a different life hapa.
Yeah, no, yeah.
Eh.
Yeah, 'cause ungepatiwa sleep tape before this, ungeenda kwa Ashton Hall alafu kupatia sleep tape, tungekuwa like, hey,
Mm.
Mm.
ataka kuninajiza nisipige nduru na nisipige nduru.
Yeah.
Yeah, jo, so
'Cause unaangalia huyu msee tuseme ni mhuni na umebarikiwa with serious cash, eh?
Mm. Mm.
Unajua hufai kuwa na vitu zingine before uone.
Mm.
Hufai kuleta kadem kagero ama kadem kako exposed.
Mm.
Juu unaweza eka tape alafu mwambie sasa hii ni yako.
Mm.
Unajua hapo mlali.
Yeah.
Ah, amlali.
Yeah.
Amlali, ah, amlali, hiyo ni trauma mtu wangu.
Ati you use this.
Mm.
See.
Use the hapana, hapana, hapana.
Hapana.
Mm.
Mm.
Na hiyo pia nini tu, tume make sure tumewasetia links wase wako majujo,
Mm.
Mm.
jichocheni na hizi jo.
Mm.
Mkikuja Nairobi mnatushtua na hizi vitu like, yeah.
Eh, mnatuchoki, unaenda ocha and then Unapatia hata shosho, unajua shosho
Yeah. Au pia una throw a tantrum.
unajua, eh?
There's no sleep tape in this house. How am I supposed to sleep? Hoja nini kitu iza kwa fanya ja Kenya vile raya wadosi uchoma.
Mm.
Mm.
Mwambia raya ka Sudi juu ya sleep tape.
Mm.
Wachekia Sudi ametokea online routine,
Mm.
Mm.
anaweka kale alafu kafunika afu anaenda kulala jo. Sudi jo, taxpayer. Jo, kameandikwa tu TP paid for this.
Mm. Oh my God. Mm.
Yeah, watu si
TP?
Yeah.
taxpayers you
Oh.
Mm.
guys.
TP tape, eh?
Yeah jo,
Okay.
Eh, eh,
yeah, like watu wanaishi soft life huku. So hiyo ni vile usemaga you live you learn.
Mm.
I didn't know that.
Mm.
Nyinyi kama hivi mko mnajua juu hizo tapes, I didn't know.
Okay. Mm. You got pia umenifunza about nini?
Yeah.
Pia marashi ya kulala, so nitajaribu you guy.
Yeah. Jaribu marashi jo, especially kwa nataka ngono.
mm. Mm.
Mm.
You guy, hiyo waga ni one easy way ya kupata ngono you guy.
Mm.
Yeah.
Okay.
Mm.
You guy, unachukua ile yako ile inaitwa nini, ile ilikuwa ni ile what blue, ile Hugo dark
Mm. Ah, ile Hugo. You guy,
Bado apply?
blue.
mwaga naguza tu dot moja mtu wangu.
You guy, hiyo ni kuwaste jo.
Hapana, guy.
Mm?
Lazima uingie nao. Unajua kaa ira ya kawaida, ira ya kawaida kipigia nini yake najuaga jo, leo
Kozira kuna time ilikuwa
Mm.
imepiga hii. Alafu unajua kuna ile tuko nayo ile ni iko na
Mm.
close to.
Perry Ellis red.
Mm.
So pia wewe utanotice siwezi vaa hiyo yako siku tuna meet, 'cause pia muaga nayo.
Mm. Mm. Oh.
Yeah. So unavaa gani?
Mavu nipigia simu kwa nyaje, so ndo unavaa gani?
Mm. Mm.
Yeah. Sitaki. You guy, unajua cheki.
Hamtaki hizo vako za ati unao eh?
Unajua tunaweza nuka ni kama tumetoka kwa kitanda moja. Alafu unajua cheki. Usikie zile online lugha zimejaa na sisi.
Eh.
They move from corporate lesbians to corporate themselves. So hatutaki kuchoma. Yeah, hatutaki kuchoma.
Oh, you guys sitakai kuiwaste.
But sijai feel kuna time ilikuwa concerned.
Yeah, ira hatujai feel. The only time nishaisikia perfume ya raya
Mm.
Mm.
ni ikienda kudo stand up.
Mm.
Waga ina make sure tumeinusa.
Mm.
Hizo siku zile zote inachezaga.
Oh, hiyo zingatika
Mm.
You get dot moja isaidi.
moja. Hiyo una waste.
Dot moja saidi.
Una need at least dot nne.
Zi.
Kaguzaga kale ka hapa just in case mtoto
Alafu inafaa
Alafu
ni hug.
kwa ngozi jo.
si niko kwa skin.
Mm, mm, mm,
Ndio hii.
Kwa ngozi ndio tumie heat ya ngozi you guys.
mm, mm. Oh.
Usichome.
Seme kuna those points like hapa.
Mm, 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 mm,
Yeah. Hapa pia kama wewe ni zile raya zinataka ukipita kwa corridor
mm,
Mm.
unaekaga hapa ndio ukitembea unaacha kwa kasi yako.
mm, mm,
Mm.
Who's that? Ni yeye.
mm.
Ni mimi.
Hii jamani msa.
Alafu kwa cheki kwa ofisi ni perfume, kwa nyumba ni mouth tape. Jo.
Ay, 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 eh.
But raya za Kenya zikijua hii trend, mamdosi
Mm,
Yeah.
au sishtuke.
mm,
Hizi raya kina nani?
Mm.
Hata tusiende for the Bahatis.
mm.
Mm.
Unaona wanaingia kwa nini hicho? But
Ah, mi mwenyewe lazima nikajaribu, lakini nimekwambia ndajaribu na hiyo Elastoplast nione kwanza kama kana work. Mm, mm, mm,
Okay, I think tuna nini hii ya mouth tape inaweza kuwa interesting sana,
mm,
Mm.
'cause I think tunafaa kuido kaa tunaweza get mouth tape, alafu sijui vile tunaweza hata kaa tunaishoot kama 720p ya time mtu amedoze.
mm,
So naseti kanini yako na make sure of course hujalala ndethe. Unachukua ka time tumeenda kwa ki Airbnb cha nguvu, jo zile zinakuwaga na so na kaseti,
mm,
Mm. Yenye bedroom inakaa bedroom.
alafu unaenda kudoze. Yeah, unaenda kudoze.
Mm.
mm,
Alafu sasa unajicheki. Unajua hizi bedroom zingine zetu zinakuwaga ni za ovyo jo.
mm, mm.
Sehemu nye.
Yeah, jo sehemu yetu inaweza kuwa. Juu kama mimi niko kejani kwangu nalalaga, ni vile naambia ni usingizi pono.
Mm.
Mimi nakuwaga msee wa hizo jo. So yeah.
Eh, mm.
But you live, you learn, man. So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia Lemfi. Na reason ya kutumia Lemfi ni Lemfi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya Lemfi unaweza umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. Lemfi app unaweza baki umeipata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Na another reason ya kusign up kwa Lemfi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje ase? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki umesign up to Lemfi using our QR code, baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki utakuwa umesupport Iko Nene, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile Lemfi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nene. So tukitoka hapo wacha tuende States, eh? States, unajua hii wiki kumekuwa na two school shootings, eh?
Mhm.
Yeah, kulikuwa na shooting ili happen kwa secondary school, sindio?
Mm. Yeah.
Ama ni high school vile wanaitanga. So ilikuwa ni Dallas school shooting suspect arrested on felony charge. Kitu iliniudhi jo ni kimseki black jo kinaitwa Tracy Haynes Jr.
Mm. Mm.
Mm.
Inasemekana kilifungua moto ndani ya chuo fulani hizo masai za Texas.
Mm.
Mm.
Alafu in Texas, ukiwa 17 unakuwa tried as an adult. Unajua ka Texas, a jury of your peers ni walami jo.
Oh. Mm.
Na kaa siko wrong pia ule boy mwingine pia alikuwa Texas, ule Kamelo alidedisha mlami.
Mm. Yeah.
Mm.
Mm.
Watu wana bahati hao.
Ule wa kisu.
Wanaenda kutii.
Mm.
Mm.
Oh.
Walami watakagi ujinga.
Mm.
Mm.
Tumepeleka pale ati tabia kuzunajua tabia ya kushoot machuo imekuwa ni tabia ya walami.
Mm.
Yeah.
Mm.
So
Naonaga watu walami waga na stress ama ni nini, wanapenda hizo vako. Mm.
wanapendaga hizo kabisa.
Mm.
Hii Iran natry kujua hii Dallas school ilikuwa inaitwa nini? Inaitwa Wilmer Hutchins High School.
Mm.
Yeah, inaitwa hivyo. So ilikuwa shooting ya Tuesday, si ndio? Hii ya Wilmer Hutchins High School. Alafu Thursday jo, ile time sisi tulikuwa busy pale tukifanya show.
Mm.
Na kwanza tujaambia asi show ilikuwa kali jo.
Yeah.
Show ilikuwa kali. Kwa watu walitokea, it was such a nice show. Kama ulimiss, shauri yako. Shauri yako
Yako we.
Mm.
we. Okay, utaiwatch,
Yeah, crowd
Mm. Mm.
but
ilikuwa fiti.
Mm.
hawezi match your energy ya kuwa there. To such a small crowd.
Yeah.
Mpaka tukaanza kuulizana jo. The only time tuna need a big crowd ni stand up ya Iraya.
Mm.
Mm.
Yeah, hata hizi zingine zote tutazikipigi intimate, si ndio?
Mm.
Intimate, yeah.
Intimate crowd you guy.
Yeah, ilikuwa poa sana.
Ilikuwa fiti sana by the way, big up kila mtu alitokea.
Mm.
So time si tukiwa huko jo, zilikuwa zinalilishwa jo hizo masai za nini?
Mm.
Zinalilishwa masai za,
Oh, za side za
Huko Texas.
yeah, jo.
Mm.
ah.
Yeah, ilikuwa Florida State University. Sasa hii ni Florida, Miami, hizo masaid ni Florida yani.
Oh. Oh.
Zilikuwa zinalilishwa jo.
Huyu umeenda Texas, eh?
Mm.
Yeah. Na nilikuwa plan kwenda jo nini Florida pia jo,
Okay.
Mm.
kuzinakaa beautiful place, lakini nitawaambia kwa nini saizi naogopa kwenda huko.
Mm.
Mm.
But zilikuwa zinalilishwa kwa nini fulani. Sasa this time ilikuwa mlami.
Florida.
So hii raya yetu hii black ni iko held on a felony charge kuzilinja watu, but so far I don't think kuna deaths.
Mm. Mm.
Kamlami, unafikiri mlami atashindwa kudedisha? Mlami alidedisha watu wawili plus akaua, akaumiza watu 6.
Mm.
Acheki.
Mm.
So hapo akamlami ni mjunia wa karao.
Mm.
So alichukua tu gani ya madhake.
Oh. Mm.
Ni boy fulani yuko 20 years old.
Mm.
Okay.
Chukua gani ya madhake akaenda hapo nini jo, Florida State University, akazililisha kuzililisha.
Mm.
Mm.
Sasa unachiki kitu kama ilikuwa ni BBC walikuwa wameandika man used police officer's mom's gun to kill two at Florida College.
Mm.
Yeah. So hiyo ndio kitu imehappen US jo. Hizo mass shootings jo zinakuwaga serious. Mpaka inaniremind raya kaa sisi alikuwa tunafurahia chuo.
Mm.
Kwa mother anakuja kuniamsha.
Mm.
Unataka kwenda shule? Niko sitaki kufa leo. Wanapiga risasi huko. Aweja zikililishwa hapo Florida State.
Eh.
Mm.
Ukoje unaweza jitetea na PTSD. I can't go back there.
Mm. Eh.
I was a gunman.
Mm.
And I even went on my knees and I said, Jesus, if you save me, I shall give my life to you. And Jesus told me stop going to school. 'Cause sasa, yeah, what,
'Cause
Eh, eh.
utarudi chuo kama hiyo?
I see. Z Z.
Ah, zi, lakini ingekuwa ni zile enzi zetu tukiwa prime, I don't think tulikuwa tuna shoot mastudo.
Mm.
Eh, msee alikuwa anakuja tu na AK unaingia staff room. Wapi mwalimu wa hesabu? Because si tulikuwa tuna beef na hatukuwa na beef na watu wenzetu.
Mm.
Tulikuwa tuna beef na walimu. Juu wao pia walikuwa na beef na sisi.
Yeah. Yeah.
Mm.
But hiyo country waga, I don't know kitu watafanya juu ya guns.
Mm.
Because, yeah.
US waga ni noma hivyo, si ndio? Na mbona ni watu hii peke yake you guy? Unajua kitu nishtua sana because sijawahi sikia raia ushasikia raia imeenda kwa mahali ka stage ka Kencom hivi na gani kaanza kushoot watu mtu mzima.
But nini ukiangalia watoi, tuone kuna boy tulikuwa na yeye hapa, Chris Kim.
Mm? Mm. Mm.
Ule wasoja watch episode ya Chris Kim waiwatch.
Mm.
Haijalishi kama You've struggled with alcoholism.
Mm.
Pia shaikaga chini na Rapture, watch both Chizi na watch Iko Nini, watch Jewo Boy. Alikuwa nabonga juu ya the sort of bullying at Kianyaga University, at Kianyaga High School.
Kianyaga High School, yes.
Utapata bullying kama hiyo, ungekuwa na bunduki ungereact differently kama hauna. Unaelewa?
Yes.
Kuna vitu utatake juu hauna otherwise. Ulicheki kifala Isili? Amkona kifala Isili kiliingia kwa ndai, ati tuonyane bunduki, nini nini, alafu kikaachilia mbili.
Oh, alafu, oh, yeah. Kikaachilia na moja ili
Acheki.
Asikucheki.
go straight. Ah, iliingia kwa stall ika Yes, ili gonga
Yeah. Karibu adedishe mtu.
Oh, ile ilipiga simu ile.
simu.
Yes.
Yeah.
So unacheki hiyo ndo kitu happen kama uko na bunduki, hautataka kuwalk away.
Oh.
Mtu wa kawaida utawalk away. Unacheki crowd ikikukujia iko iko nene iko nene, utaingia ujitoe. But ukiwa na nini utataka kulilisha. Unacheki? So that's the difference. That's unapata watoi kama place kama States, vita yote huend up na hivyo. Alafu States kuna kuwaga na ujinga ya stand your ground, eh? Unajuaga hivyo?
Mhm.
Yeah, kuna kuwaga na stand your ground. Yeah, so stand your ground inakuwaga kama wewe sisi like, sasa vile sisi tunakuwa kama tumeishia majuu, alafu kosane na raya fulani mlami kusukume, akikusukuma uanze kugua like unamwendea, anaweza kuangusha. So place kayo akikusukuma, you guy unamwachia tu, unaenda shughuli zako. The same thing I think nikiwa nao maboy wasiwaiko nini, 'cause Israel zilichanua sana. Niambia place kaa Texas, ukikosea mtu yoyote kwa baru aanze kukukasa hata kukufanyia hivi, wewe unatulia tu, au retaliate. You guy unaweza fanya hivi fikwe the last time jo umefanya hivyo, 'cause kila mtu waga nayo jo.
Mm. The last sign you shown. Mm.
Yeah, kila mtu iko nayo jo.
Oh.
I'm packing.
Yeah, jo. Yeah.
Texas. Najua nataka kuzijua you guy because
Texas, hata Florida kila mtu waga nayo hizo ma red states.
Mm.
Ai, kanisa lilishwa anytime.
US hakunaga kuisare kejani.
Unaweza isare kejani. I think it's one of the questions ile sana ni kutuchanua. Kuna kitu inaitwa open carry na pia kuna stori za concealed weapon.
Mm.
Wacha tuangalie.
Because sasa kama kila mtu anatembea na unajua ni riski sana hiyo.
Mm.
Yeah.
Hey, you guy, malika hata hapa CBD kama kila mtu ako nayo, inaweza kuwa noma manze.
Yes.
Mm.
Hakunaga sheria ya kuiacha kwa nyumba.
So unajua ni open carry, the practice of openly carrying a firearm on one's person in public. Nacheki. So alafu kulikuwa na the open carry in the States. Is it legal to open carry in Texas? Yes. As of January 1st iko legal to open carry in Texas. Alafu naweza taka sana kujua, utapata mostly the counties zile ama at counties tumezoea kuzita counties hapa Kenya kuzijua magavana. The states zile unaweza carry open carry mostly zitakuwa hizo ma red states. Najua zitakuwa hizo ma states.
Malika New York zi, si no?
New York ni zi.
Juu New York ni city you guy. Kila mtu akuwa amejibeba, huwezi jua dingo.
Yes. So open carry Alabama, Alaska, American Samoa, Arizona, Arkansas, nini ni legal in rural counties za California but illegal in some counties, sindio? Colorado with local restrictions, hiyo 'cause hiyo ni blue state. Connecticut ni illegal. Delaware ni permitless.
Mhm.
Oh, okay, damn, Delaware, 'cause Delaware inakuwaga blue state jo. Yes. So funny enough, in Florida ilikuwa illegal. I think hii nini haijakuwa updated, haijakuwa updated 'cause siku hizi Florida inakuwaga legal, but Florida kile uwaga inashtua ni hiyo stand your ground.
Open carry ni unaingia nayo kwa bar you guy.
Stand your ground hiyo ya Florida ni serious.
Mm.
Mnakosana tu na Ian tu. Buda weishia jo, buda weishia, ati umesema niishie buda. Okay, tete. Nini, stand your ground.
So hiyo ukinisukuma and then nikushoot, hiyo si crime.
Especially kwa mlami na black, hakuna place anaenda. Yeah. Waganio stand your ground. All atanid kusema ni after nikusukume, swali nisukuma, nikafeel my life was at threat. So hii time ukisukuma raya papa, alafu ianguke chini kaka, you guy nakatoa hivi, na the last thing unaona jo ni wewe mwenyewe ukiangalia chini jo.
Mm.
Time kuona believe hell.
You lose your ground.
Ukistand your ground, you fall your ground, you guy.
Eh?
Ama you fall on your ground, eh.
Oh, eh.
Inakuwaga serious.
Hizo sheria za gun manze. Ai, ai, ai.
Hiyo ni country considering kuna raya mingi zinaweza fight, eh? Hii story ya nini jo si idea poa. Like awezi achia raya kitu kama hii, 'cause kila mtu ataka kudispute, mkikosana mnazitoa, nacheki.
Nazitoa. Mm.
But sasa you guy, it gets even more scary. Kulikuwa na hii article, eh? Hii article ilikuwa on Thursday. US born man held for ICE under Florida's new anti-immigration law. So kai kuna raya ilizaliwa Florida States, sindio? But ikuwa inasuspectiwa ni Ni si raya ya States. Unajua judge alisema since iko suspected haezi release. Usikie yote, like kulikuwa na proof that hii raya kuna mpaka birth certificate, ni raya imezaliwa States. Judge alisema hii raya bado lazima ishikiliwe na ICE. Do you know what that means, you guy? Saizi jo nizaenda Florida jo. Najua mi niko na plan jo next year jo nikienda hiyo area nitembeka Florida kidogo jo. Naweza fika jo Florida nichukue na raya za ICE, alafu you guys nipeleke El Salvador, you guy. Na sasa hiyo niko uko Utazionyesha tiko hii ni tiko, narudi Kenya.
Sasa hiyo ni Kenya.
Hazitaki kujua. Yeah, hii ndio reason kwa chiki mimi nazushaga juu ya Trump.
'Cause nilicheki Nilikuwa nacheki vile hata nini those our victims ama wenye wanakujiwa na ICE.
Raya ziko zinachukua.
Hey, you guys, siko upole.
Yeah.
Kwa sasa huyu jamaa Z.
Hakuna zile wacheni rudi kwetu ama nini?
First of all uko na ile chain ya imeshikanishwa na mguu. And then kichwa yako ukitembea wanakuweka chini, like you're not supposed to look at, sijui hata ufai kuangalia Americans. Ufai, unaenda kama amekushikilia kichwa chini hivi. Sikuna ule madam mwenye sijui walikuwa na bonga naye na dota yake, but saa madhake ilikuwa hana documentation. Si walipasua kio nini kio ndae.
Yeah. Wewe unapaswa kiandae jo.
Yeah. Sasa tunakujua ati nini, ati yo, ati we have to take you back.
Yeah.
Hapana. As in wewe
Hakuna zile you have the right.
zi.
You get hizo, you have the rights jo. Hizo inaitangwa Miranda rights.
Those are for the Americans.
Yeah. Kwa tuna
Oh, kwa hivyo mtu kama mimi I don't have the rights mtu.
Yeah, hiyo ndio kitu akina Trump wanasema. Wanasema saizi ukiingia huko illegally una rights.
Mm.
So hiyo story ya nini ilikuwa kwa Florida Phoenix, eh? So ilikuwa US born man held for ICE under Florida's new anti-immigration law. Leon judge says she was obliged to ignore his documented proof. Sikia hiyo jo.
Mm.
Alafu ikakuwa ni Juan Carlos Lopez Gomez, a 20-year-old US citizen, was being held in Leon County Jail Thursday, charged with illegally entering Florida as an unauthorized alien, even as a supporter waved his US birth certificate in court.
Mm.
Sikia hiyo.
Mm-hmm.
Even as a supporter waved his S.
Yeah.
A Florida Highway Patrol arrested Lopez Gomez after a traffic stop in which he was a passenger. The 20-year-old is said to remain in jail for the next 48 hours, waiting for federal immigration officials to pick him up despite his first-degree misdemeanor charge being dropped. His mother, Sebastian Gomez Perez, burst into tears at the sight of her son, who appeared virtually for his first hearing at the Leon County House. She left the courtroom distraught because she could do nothing to help her son, who was born and lives in Grady County, Georgia. Skia jo.
Mm. Yeah.
Yeah, so hiyo kuingia Florida. So kitu inafanya naogopa ni msekaa mimi jo nimeenda Kenya. Mostly nakonga kwa which side? Passenger side ama driver side?
Mm. Nini?
Passenger.
Passenger.
So niko na hii alien accent yangu jo. Where are your papers?
Mm.
Niko, I'm going back to Kenya. Niko japo najita, I even have a YouTube. Angalia niko Kenya. Narudi usinipeleke El Salvador. You guys jo unaweza jipata El Salvador.
Ah, unajua El Salvador manzie ndio noma. Waturudishe tu Kenya.
Ah,
Mi nikikosea kwenyu Amerika tafadhali nipeleke tu nirudishe tu mpaka hapa Muthurwa.
Mm.
Mi sitaki mambo mingi za El Salvador.
But sasa zile raya uni criticize nikicriticize Trump zinaanza kuona hizi vitu kwa nini ziko zina happen under kina Biden.
Mm, mm, mm,
Mm.
Wacheki ile like try kumajini unapelekwa country si yako.
mm, mm,
Kwa nini unanipeleka huko?
Yeah.
Najua unanichukia juu ya rangi ya ngozi yangu, lakini unanipeleka El Salvador kufanya nini
Mm.
mm,
jo?
Mm.
Juke hizo choo za El Salvador ni serious.
mm, mm,
Yeah jo.
Mm.
Alafu jo saa wacha choo za El Salvador.
mm,
Juke kuna ile raya niko na bonga juu yake, kuna raya fulani kutoka Russia.
mm,
Wagani hizi raya zinaitwa nini?
Ni
Ni kuna iko na jina hiyo story ya streamer ni wase wa
pa
mm, mm,
kuanoe wase. So hizi raya hufanyaga kitu ya kukuanoe.
mm.
punk, ni prank or some
A prankster.
But si
Mm, mm,
si prank.
prankster nini, wale wanafanya kitu ya kukuanoe.
Kuna vile
mm,
Hiyo raya unajua mpaka president wa Philippines alibonga juu yake, kwa hiyo
mm,
yeah.
raya imeshikwa Philippines.
mm,
You guy niko na chikile jela inaishi.
mm, mm,
You guy Kamiti ni 5-star hotel.
Mm.
mm, mm,
Jela za Philippines. You guy zimejaa mpaka maji. Na wewe unajua zimejaa maji huko mpaka hapa ni Matiba aliishi.
mm. Mm.
Ukazi. Kwezi. Ziko na maji up to a certain level.
Mm.
Mm, mm,
Yeah. Alafu panya ziko pale jo.
mm,
Mm.
Alafu cockroaches. You go unachikitu panya mbili zikiondoana ziko, tutakuwa na wewe miaka. Guy ni serious. Hiyo raia ilienda Philippines
Filipino. Eh.
Mm.
kudu hizo maujinga za sijui kuprank wasee, sijui kuni. Watu walijam, ilirushwa ndani, ina face up to 25 years in jail.
Ah. Ah. Ah.
Juu ya prank.
Alikuwa anachukua ngepa ya karao.
Na ni msee wa US?
Zi, Russia.
Yeah, Russia.
Oh.
Alikuwa anachukua ngepa ya karao na hepa nayo.
Mm. Oh, ni Nduruman.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Oh. Eh, juu Nduruman ndio niliona akitishia makarao.
Yeah.
Sahi.
But nduru alikuwa anapiga tu nduru, but hiyo nduru pia naweza mwambia achia ujinga hapa Kenya.
Mm.
Eh?
Mm.
Ukiipata chance, unajua Kenya pia inakuwaga serious.
Eh.
Uzadunga, hey, nduru man aje?
Mm.
Na niko poa jo.
Mm.
Ni mimi jo niko hapa jo Philippines, kuja upige show.
Mm.
Upige tu nduru hapa Philippines, wasota bambika.
Mm.
Mm.
Hiyo place inaitwa tu Manila jo.
Mm. Oh, Manila.
Wewe you guys unajuaga Manila?
Mm. Hiyo ni Philippines.
Kuna kitu kwa tunaita Manila sisi.
Eh, Manila, yeah. Si ni capital city, eh?
Nini kwa tunaita Manila?
Si ni ile kamba ya kutengeneza ball.
But nini kwa tunaita Manila sisi?
Mm.
Yeah jo.
Ah, ah.
Yeah, na pia ilikuwa inatengeza nini pia?
Mm.
Gunia jo, you guy.
Mm.
Oh.
Gunia Manila.
Oh. Mm.
Oh, Manila. Eh.
Oh.
Yeah, unapelekea ujinga ya gunia huko jo, utajua ujui.
Mm. Mm.
Yeah. So
Oh, kwa hivyo ukienda kushautia Pacquiao ati wewe ni Nduru.
yeah. Yeah, kwa sababu Pacquiao vile anakuwaga respected huko.
Eh.
Yeah, you're in a face up to 25 years. So the only thing is I'm save ni Putin.
Kwani Philippines you guy ni first world nini? Nini wanaleta sheria za kimwere hivi?
Juu hata ira ingine ya nini? Hata ira ingine ya kubamba wasee hivi alafu
Mm.
Yeah.
anaeka
Mm.
Hiyo ifanyie hapa Kenya. But hiyo uzuri hiyo yake
hii fanyia hapa Kenya.
Mm.
waga si nini. Unajua hiki raya kukosea. Inaweza kama raya kama wewe jo, imekutoa ngepa, ikakaa mika nini, ikaanza hata kukushika haga, inakwambia inaenda kukunajisi.
Mm. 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 Mm.
Unajua iko na hizo vitu.
Mm.
Mm.
Kuna kitu zinaitagwa something whatever.
Mm.
Yeah.
So it's a whole genre on mpaka kuna sozushaga na YouTube wanasema hizi ni crimes.
Mm. Mm.
Kwa nini mnalipa wasee juu? Kwa sababu hizi raya zinadu hizo vitu juu ya views.
Mm.
Unajua, kunapata kuna raya mob zinangoja hivi.
Mm.
Nani leo ataudhiwa?
Mm.
Acha tucheki nani wataudhi nani leo?
Mm.
So raya kaa hizo zinafanya hizi mafala.
Mm.
So iko like wewe ukiwa country yenyu fanya hiyo jinga. Mimi tumetoka majuu.
Oh, ukienda kwa wenyewe achie story.
Kuna ingine inaitwa Johnny Somali, kamwalalo fulani ka US iko pia iko ndani Korea, facing 15 years.
Mm. Mm.
Mm.
Oh.
Mm.
Oh,
Ni
Ya cheki.
juu kuna mwingine hapa Kenya waga anamwagilia wasee maji. Sijui kwa cheki.
mm.
Si cheki.
Eh, hiyo inakuanga TikTok.
Hiyo ni crime.
Eh, TikTok ana nini? Anakujaga na ndoo you guy. Mm.
Yeah, Buddha kama unaochigiko nini, hiyo ni crime.
Eh. Sana sana I think ni si juu ni muhalalo juu.
Mm.
Ni muhala kuna raia mtu waga mbio.
Hiyo na kapia amewatch, unacheki amewatch Johnny Somali.
Inakaa amewatch ame
Eh?
Yeah, amewatch hiyo ya.
Anakujaga na ndoo jo.
mm.
Anakumwagilia and then sasa unajua ndoo imekufunika. So kabla uji
Hey.
Kuzile mi wanda,
so unasema ndo ulikuwa unaenda shughuli zako.
Mm. Kama ni hizi majua
Tunakumbuka nikikwambia story ya Huruma maji vile nilikulaga moto. Sasa imagine you guy unaenda maybe wera and then raia imekuja na ndoo ya maji.
Ikakuwekelea nini hicho?
Kuna jamii wanafani raia imewekewa bucket alafu pia najie ukitoa
Eh. Mm.
Hiyo.
unapata mnaona sasa that's just a bucket
Yeah, hiyo.
Mm.
na haina maji na
Na hiyo ushai notice ukiwekelewa na upate raha ingine imewekelewa, jua hiyo ndio imekuwekelea.
Mm.
mm.
Uko acha ujinga bwana. Mimi niko na TV nini? Hii ujinga ya Johnny Somali.
Mm.
Usilete hapa.
Mm.
Cause me the best prankster in Kenya.
Mm.
Mm.
Hakuna mtu anaweza niambia anything.
Mm.
Okay, number one organic big fish.
Mm.
Yeah.
Zile za Niki pia zinaweza kuharibia siku, but at least I invadigi space yako.
Mm.
Number 2 ni ule mwalalo uchapaga wagondi nini? Tez.
Oh, ule
Ule utez wagondi.
Mm.
anawatezi. Mm.
Hiyo rayo ni bamba jo.
Mm.
Cause reflex zomse.
Mm.
Mm.
Yo ujuaga unakam.
Mm.
Anaonaga tu raia inakuja, inakujia phone. Vile yu drop phone yake, alafu anashika mkono, alafu anatandika raya. Zzz.
Eh.
Mm.
Yuko unaona raya imestaga kwa barabara. Kuna mpaka raya upigaga nduru jo.
Yeah.
Alafu unajua ukipiga nduru, alafu unajua piga raya zinajua huyu ni mwizi, unajua?
Eh? Eh. Eh.
Yeah, cause unakabiki kusnatch phone alafu una zzz.
Ah, ah, hiyo ni poa juu yeye at least ana discipline hizo raya.
Yeah. Na anafanya raya zinaacha crime cause you go ukitandikwa hivyo kabla ufikirie kurudi tena, cause hiyo pain yote teza waga mob.
Mm.
Ojo hivyo, hiyo stima.
Mm.
Inakuwaga painful?
Ni painful.
Uh,
Ni painful.
Inakuwaga painful. Raya ulia kawa toi jo.
Mm.
Yeah, ukiwachiwa kuna moja ni cheki alipiga raya fulani, yeah!
Mm. Mm. Mm.
Yeah, lia sijui ikienda nini hicho.
Oh.
Utaki kaenda tu hapo.
Ah.
Yeah, uthagi na ina nini hicho.
Na hizo teza uko allowed kutembea nayo?
Yeah, uko allowed.
Mm.
So hapa Kenya zilikuwa illegal.
Ah, na inafaa ni bai moja you guy jo tombo jo.
Mm.
Kitembea jo raia na kusukuma. Nimewambia usinisukume tena wewe.
Mm.
Usinisukume tena you guy. Ukisukuma tena unatoa unampiga mabego. Eh, juu hapo hivi Tom Mboya kuna raya juu wagana za ovyo.
Kuna raisha iniingiza kwa matri ya namba 9 jo. Hii body check jo. Ilipiga body check hapo posta jo. Body imeingia kwa nini?
Ukaenda Isili.
Naambiwa toka kwa mlango, nasema siendi bana, nimesukuma.
Dwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia, nataka kukupenda kama Gor Mahia.